Mtumishi, kwa nini tamaa za mwili zinanielemea?
Kila kitu kikubwa huanza kidogo kidogo. Jali maandalizi kuliko matokeo.
Sawa sawa mtumishi.
Ukisoma Wagalatia 5:17, Biblia imesema wazi ya kwamba mwili hushindana na roho. Kumbuka, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ambayo Biblia imeonyesha ni roho ya Kristo, si roho ya mwanadamu, kwa maana tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kumbuka, roho wa Kristo ndiyo roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Uwezo wa kushinda mwili unapewa na Roho wa Mungu. Je, utampataje Roho wa Mungu?
Mtumishi, nitampataje?
Kila kitu kikubwa huanza kidogo kidogo. Kama nilivyosema, jali maandalizi kuliko matokeo. Maandalizi ni kitu cha muhimu sana. Maandalizi ni haya tuliyopewa na Yesu Kristo. Yohana 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiyo anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba. Hakika ninakwambia, kipimo cha mtu kuliheshimu neno la Mungu kitakuwa sawa sana kipimo cha mtu kushinda tamaa ya mwili. Lakini kumbuka, nguvu za kuliheshimu neno la Mungu unapewa na Roho wa Mungu. Kumpata Roho wa Mungu kunahitaji maandalizi kuliko matokeo. Maandalizi ni haya yanayokuja na mfano huu. Kama umewahi kupanda gari bovu ama gari linalohitaji kusukumwa, inabidi ulisukume kwanza ili lipate moto, ndiyo liwapeleke sehemu mnapohitaji kwenda. Ndivyo ilivyo neno la Mungu. Unahitaji uonyeshe nia ya kwamba ninamhitaji Roho wa Mungu kwa kuliheshimu neno la Mungu. Ile nia itamvutia yule Roho wa Mungu aje akae kwako, kwa maana atajua ya kwamba unatamani uishi sawa sana yeye anavyotaka. Nazo nia ni kuliheshimu neno lake. Neno lake lisema usiibe, unajitahidi usiibe katika moyo wako wote. Kwa hiyo ukidumu jana, leo, kesho, milele kuliheshimu neno la Mungu katika mfululizo, ninakuhakikishia Mungu ni Mungu wa wakati na majira. Utampata Roho wa Mungu, na ukishampata Roho wa Mungu, nimesha kujibu swali lako, utaushinda mwili.